بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala ya TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad tulifikia maneno al-Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala aliposema: wa hadha wajibun 'ala al-ulama, ay bayanu anna dhalika al-i'tiqad alladhi tafarra'at anhu an-nudhur wan-nahair wat-tawaf bil-qubur shirkun muharram, wa annahu 'aynu ma kana yaf'aluhu al-mushrikuna li asnamihim. فإذا أبان العلماء ذلك للأئمة والملوك وجب على الأئمة والملوك بعث دعاة إلى الناس يدعونهم إلى إخلاص التوحيد لله، فمن رجع وأقر حقن عليه دمه وماله وذراريه، ومن أصر فقد أباح الله ما أباح لرسوله صلى الله عليه وسلم من المشركين. الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه baada ya kuyabainisha yote aliyobainisha na kuwa ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, kisha akaja katika masala kabla ya haya na kusema ikiwa ni washirikina hawa mnaowasema wanaoabudu makaburi na kutufu kwenye makaburi na kuyachinjia makaburi, ikiwa ni washirikina, wajaba jihaduhum wasuluku fihim ma salaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mushrikin. Mtu aweza kusema ni wajib kuwapiga vita na kuamiliana na wao kama alivyoamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na washirikina. Akaeleza kaul ya wanaovyuoni katika masala hayo, kisha akasema kuwa huu ndio uwajibu wa wanawavyuoni. Uwajibu gani? Ay bayanu anna dhalika li'tiqad alladhi tafarra'at anhu an-nudhur wan-nahair wat-tawaf bil-qubur shirkun muharram. Uwajibu wa wanawavyuoni na jukumu la wanawavyuoni ni kubainisha na kuweka wazi kuwa itikadi hii juu ya makaburi ambayo imezalisha kuwekea nadhiri maiti, kuwachinjia maiti, kutufu kwenye makaburi ni shirk na ni haram. Huu ndio uwajibu wa wanawavyuoni kubainisha hilo. Wa annahu ainu ma kana yaf'aluhu almushrikuna li asnamihim, na kuwa hili ndilo lile lile ambalo walikuwa washirikina wakiwafanyia masanamu yao. Yani hiki wanachokifanya hawa wanaoabudu makaburi hakina tofauti na kile wanachokifanya wale wanaoabudu masanamu. Fa idha abana alulamau dhalika lila'immati walmuluk, wanawavyuoni wakishalibainisha na kuliweka wazi hilo kwa viongozi na wafalme, wajaba ala al-a'immati wal-muluki ba'thu du'atin ila an-nas yad'unahum ila ikhlas at-tauhid lillah, itakuwa ni wajib juu ya viongozi kutumiliza walinganizi waende kwa watu wakawalinganie katika tauhid. Faman raja'a wa aqarra huqina alayhi damuhu wa maluhu wa dharariyahu, yule ambaye atakubali na kurejea katika tauhid, basi huyu mali yake, damu yake na wake zake na watoto wake itakuwa ni haramu kukaribia. Waman asarra, na anayekakamaa katika shirki aliyokuwa nayo, faqad abaha Allahu minhu ma abaha li rasulihi sallallahu alayhi wasallam min almushrikin. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha kwake yeye kile alichomjuzishia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa washirikina. الشيخ عبد المحسن العباد يعلق فيقول: هذا يفيد أن المصنف يرى أنه لا بد من إقامة الحجة. Katika maneno haya ya Imam San'ani rahmatullahi alayhi ni kuonyesha na kutupa faida kuwa yeye kauli yake yuwaona kuwa ni wajib na hamna budi isipokuwa kuwaekea wazi hujja wale wanaofanya shirk katika Waislamu, wa annahum qabla dhalika ma'dhuruna lijahlihim, na kuwa kabla ya hapo wana udhuru kuwa ni wajinga hawajui, kwa hivyo hawataitwa makafiri mpaka wasimamishiwe hujja. Na hapa haya masala ni muhimu sana, dakika, na ninaomba hapa watu wasikilize vizuri, maana hapa ndipo wanapokamata na kusema nyinyi mwaita watu makafiri, mwaita watu washirikina, mwatutoa katika Uislamu. Lakini je, ni kweli moja kwa moja kuwa mtu yutolewa katika Uislamu kwa kuwa ameanguka ndani ya shirki ama kufur, ama kuna njia zinazofuatwa kabla ya yule muayyan mtu fulani kuambiwa kuwa ni mushrik ama ni kafir? يقول الشيخ رسلان حفظه الله: فأنت ترى أن كلامه رحمه الله قاطع في أنه لا بد من إقامة الحجة. Ukitizama maneno al-Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, utayakuta yako wazi katika kubainisha kuwa ni wajib kumsimamishia yule unayetaka kumsimamishia hukumu hujja mwanzo. Wa annahum qabla iqamati alhujjati ma'dhuruna lijahlihim, fahadha ma alayhi almusannif, na kuwa kabla ya hujja kusimama kwa mtu kama huyu, basi ana udhuru ya ujinga aliyokuwa nao, ingawa haya masala kuna ikhtilaf baina alulama. Wako katika wanawavyuoni ambao moja kwa moja mtu akifanya shirki, kwa mfano achinjie kaburi au afanyie nadhiri kaburi au atufu kwenye kaburi, moja kwa moja aitwa kwa yule nani ni mushrik biaini. Hii ni kauli. Lakini kauli al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi, ambao ndio kauli ya wengi katika wanawavyuoni, ni kuwa mwanzo asimamishiwe hujja, hatta la yudhannu bihi 'inda an-nadhari fi kalamihi min ghairi tadabbur annahu inma yaqdi bi kufri haula min ghairi iqamati al-hujjati alayhim. Na hii kauli ya Imam San'ani iko wazi ili watu wasije wakadhania, kwa wale ambao wana mtizamo wa juu juu, kwa Imam San'ani amkufurisha moja kwa moja yule anayefanya hivi vitendo alivyovitaja bila ya kumsimamishia hujja, wa min ghairi bayani dini Allah tabaraka wa taala lahum, na pia asije akadhania mtu kwa Imam San'ani awakufurisha bila ya kuwabainishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa. Walidhalika عقد الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله فصلا في بيان حكم دعاء أصحاب القبور والاستغاثة بهم، ومتى يحكم على من دعاهم واستغاث بهم بالكفر، وهي مسألة دقيقة. وسببه هي الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى ambaye ni mudarris katika al-Masjid an-Nabawi, sasa hivi yuko hai, mtu mzima sana, apita miaka 80. Huyu Sheikh ameweka fasl katika risala aliyoiandika kubainisha hukumu Ya wale wanaoomba maiti na kutaka msaada kwa maiti, na wakati gani watahukumiwa kuwa sasa hivi ni makafiri, washatoka katika Uislamu. Na haya masala ni dakika jiddan, yahitaji utulivu ili yafahamike. Hatta la yatawarrata ahadun fi takfiri almuslimina bila mujibin, isije mtu akateleza katika janga la kukufurisha Waislamu bila ya kile kinachomwajibishia kuitwa kafiri. وبغير الشرائط التي ينبغي أن تتوفر في هذا الحكم الكبير, na mtu kuhukumia watu kufur bila ya masharti ambayo yamewekwa mpaka yatimie ili yule mtu atolewe katika Uislamu. Na hapa kabla ya kuingia mwanzo, yataka tufahamu kuwa kazi ya kumtoa mtu na kusema kuwa sasa hivi huyu ni mushrik kafir si ya yoyote katika sisi, bali hili ni jambo ambalo la wahusu nani? Wanawavyuoni, ulama ndio wanaohukumu, ambao wafahamu haya mambo, wala si kwa yoyote ambaye pengine labda atakuwa ameifahamu ile hukumu, kwa mfano moja kwa moja akaanza kutoa yeye hukumu yastaqilu bil ahkam, la, bali ni wajibu juu yake mwanafunzi arejee kwa nani? Kwa wanawavyuoni, ndio wao watoe ile hukumu. Na hii yote au haya yote tuyazungumza ili kuondoa ile labs ambayo huifanya ahlul bid'ah dhidi ya watu wa haki, ahlus sunna, na kusema kuwa hawa kazi yao ni kukufurisha watu, kazi yao ni kuwaita watu washirikina, kazi yao ni kujiona wao ndio Waislamu, wengine wote makafiri. La, wala sio hivyo. Qala hafidhahullah, albina'u ala alquburi wattikhadhuha masajid min albid'i almuharramati allati tuaddi ila ash-shirki wal-kufri billah, kujengea makaburi na kuyachukulia makaburi kuwa ni misikiti ni katika uzushi ulioharamishwa ambao hupelekea watu katika shirk na kufuru. Na tulitaja katika darasa zilizopita ya kuwa kaburi likishajengwa tayari bila ya kuzungumza limevutia katika kuwafanya wale wasiofahamu kuitakidi kuna jambo tofauti baina ya huyu kaburi lake lilojengewa na yule ambaye kaburi lake liko kama kawaida. Na ndio tukasema kuwa ukienda katika makaburi ambayo makaburi juu yake yamejengewa, utakuta kuna shirki zafanywa na baadhi ya watu, ambapo ukienda katika makaburi ambayo yamewekwa kawaida kama alivyoamrisha Mtume sallam, hautaona shirki pale zikifanywa. Tukatoa mfano hai katika mujtamaa tunaoishi. Ukienda katika makaburi ya Sargoi siku Alhamisi utaona watu wakifanya tawaf na shirki nyingine wanazozifanya. Lakini ukienda makaburi ya Kikoani, kwa kuwa hawaruhusu kujenga, hautaona upuzi huo ukifanywa Kikoani. Kwa nini? Mtu yuaona adi kaburi limezikwa pale na mchanga tu juu yake. Lakini upande wa pili huku akitizama akakuta jengo kubwa na vitambara juu yake na vivuli juu yake, moja kwa moja yule asiyejua lamvutia kuwa kuna jambo ambalo la husu ili kaburi, jambo hilo halipo katika makaburi mengine. Hii ni moja kwa moja da'wa ya kuwalingania watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'al asaf, wao wengi wao walipofahamu kuwa mahali kama Kikoani hakuruhusiwi kujengwa juu ya makaburi, wakawa wakimbilia katika sehemu ambazo yaruhusiwa kujenga juu ya makaburi, waliyadhu billah. Na usawa ni kuwa kama tunavyotaja hapa juu ya viongozi ambao wamefahamu tauhid, wao watatumia ule uongozi wao katika kuondoa munkar kama huu. Ama mimi na wewe hatuna nguvu hizo za kuweza kufanya jambo ambalo pengine likasababisha munkar mkubwa, lakini tutasema kuwa hukumu ya hili jambo ni kuwa haijuzu, ni haram kujenga juu ya makaburi, na kitendo kinachofanywa cha kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Ile ni shirk, kule kusujudia makaburi, kufanya tawaf, kuichinjia makaburi, kuwaomba maiti, yote haya ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. طيب، وأما دعاء أصحاب القبور والاستغاثة بهم Wasualuhum qadaa alhajat wa kashfa alkurbat fahuwa shirkun akbar mukhrijun min almilla. Ama kuwaomba wafu maiti na kutaka msaada kwao na kuwaomba kukukidhia haja zako na kukuondoshea mazito uliyokuwa nayo, basi ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Wayuqalu lihadha alfi'l, hiki kitendo cha kufanya haya tuliyoyataja ni shirk na ni kufur, hivi ndio inavyoitwa. Wala yuqalu likulli man fa'ala dhalika annahu mushrikun kafir. Yataka tufahamu tofauti hapa. Kile kitendo cha hukumiwa kuwa ni shirk na ni kufur, lakini anayefanya kile kitendo hahukumiwi moja kwa moja kuwa yeye ni mushrik kafir. Umeelewa sijui hapa? Kuna tofauti baina ya kile kitendo na mtendaji. Kile kitendo tukihukumia kuwa nini? Ni kufur, lakini yule mtendaji kuna njia ambazo hufuatwa kabla ya yeye kuitwa nani? Kuitwa mushrikun kafir. Sio inaeleweka hapa? Tayib. Fa inna man fa'ala dhalika wa huwa jahilun, ikiwa kwa mfano mtu yuwafanya kitendo hicho lakini ni jahil, hajui kama kile anachokifanya ni shirk, ma'dhurun li jahlihi hatta tuqamu alayhi alhujjatu wa yafhamaha thumma yusirru ala dhalika fa innahu hina'idhin yuhkamu bikufrihi wa riddatihi. Sheikh Abdul Muhsin asema huyu atapewa udhuru kwa ujinga wake aliyokuwa nao mpaka asimamishiwe hoja, na ile hoja pia aifahamu, kisha akakamae katika ile shirki vile vile, hata baada ya kubainikiwa na hoja akasema bado nitafanya. Basi huyu katika hali kama hii ndiyo atahukumiwa kuwa amekufuru na ametoka katika Uislamu. Narejelea tena kuwa haya masala kuna ikhtilaf baina ulama. Wako wale ambao moja kwa moja wahukumu kuwa nani ni mushrik kafir, na isiwe ndiyo pahali pa kuzozana, sababu ni masala ambayo ijtihadia. Lakini hii ni kaul katika aqwal za maulama kwenye masala haya, na ndiyo kauli ya jumhur. Wengi katika wanaoviona wamekwenda kwa kauli hii. والفتنة في القبور من الأمور التي يكون فيها لبس عند كثير من الناس. هي فتنة katika makaburi ni katika mambo ambayo watu huchanganyikiwa sana, wengi katika watu. Mimman nashaa fi bi'atin ta'tabiru ta'dhim al-quburi wa du'a ashabiha min mahabbati as-salihin, katika mujtama ambao watu wengi au watu hukulia katika bia ambayo kuadhimisha makaburi na kuwaomba wafu ni katika kuwapenda watu wema, wao wachukulia hivyo. Sasa mtu amezaliwa amekulia katika bia kama hiyo, atajuaje kuwa hii ni shirk ama ni kufuru bila ya kubainishiwa? Lazima mwanzo aelezewe ndio ajue hii ni shirk ama ni kufuru. Huwezi moja kwa moja kumwambia fulani wewe kafiri. Kwa nini akhi? Wewe waomba maiti. Mimi naambiwa ndio katika kuadhimisha hawa mawali. طيب asa umweleze qala Allah qala rasuluhu qala Allah qala rasuluhu wa qala alulama wakadha. Oh, basi ilikuwa sijui mimi, sisi tunkulia tukiona hali ni kama hii. Taib, ikiwa ushamuita kafiri tangu mwanzo, mushrik, na yeye hajui, ana udhuru wa kuwa ni jahil. Kwa hivyo kuna dharura ya kumbainishia ile haki iwe wazi kwake yeye. La siyama idha kana bainahum ahadun min ashbahi alulama alladhina yataqaddamunahum fi ta'dhim alqubur walistighathati bi ashabiha za'imina annahum wasa'it yuqarrib au tuqarribu ila Allah. Na haswa haswa ikiwa baina yao kuna watu wanaojifananisha na wanawavyuoni, wakawa wao ndio wako mbele katika kuadhimisha makaburi na kuwaomba wale maiti, wakidai kuwa hii ni katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wanaotufikishia maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na msidhanie kuwa hawapo hawa, wapo wengi tu, wapo wengi sana.
Kama kwa mfano hawa khurafiyun wetu walioko hapa na vichwa vyao, yani viongozi wao, hutoa haswa katika video clips zile wazungumza kuwa yajuzu kuomba maiti na wala si katika shirki, na pale pale akakukanganya akakutajia ahadith zimetungwa maudhu', kwa yule asiyejua atasema nini ni kweli, au hadithi sahih akapotosha maana ambayo haipo pale, bimaana shubuhat ndio wanazoziweka mbele, kisha yule msikilizaji yuamwamini kuwa huyu ni mwana wa chuoni, kwa hivyo yuwachukua kuwa ni qala Allahu qala rasuluhu, kumbe amepotezwa. Na haya yafanyika sana na yule mkhurafi ambaye Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah amrudi kila siku, sina haja ya kumtaja kwa sababu huku kwetu kuna tabu, huku ukitaja utaletewa barua ya wakili, lakini nyinyi mwafahamu namzungumzia nani. Kuna kijana kikhurafi ushriba fi qalbihi hubb ibadati alqubur, apenda sana kuabudu makaburi na kulingania watu katika kuabudu makaburi. Yuko huyo mtu anailingania watu katika mambo kama haya, na hawa ndiyo chanzo na sababu cha wengi katika wale wasiojua kuingia katika hili jambo, wakiona kuwa mbona fulani afanya, mbona fulani asema. Sasa hawa utawalaumu vipi na kuwaingiza katika kufuru na shirk hali ya kuwa wao hawajui kule wanakoelekea. Qala wal udhru bil jahli fi masail at-takfir wat-tabdi' lish-shakhs al-mu'ayyan huwa alladhi alayhi kathirun min ahli al-ilm. Sheikh Abdul Muhsin asema na kuwapa udhuru ya ujinga katika masail ya takfir, kukufurisha, na tabdi' na kumbadiisha, kumuita mtu mubtadi', mtu yoyote muayyan, yani Muhammad, Abdullah, Ali, Ahmad, fulan, huyu fulani kumuita kafiri ama huyu fulani kumuita mubtadi', kule kumpa udhuru kwa jahal katika masail kama haya ndiyo kauli ya wengi katika wanaovyuoni. Narejelea tena, kuna tofauti baina ya kuhukumu kitendo na kuhukumu mtendaji. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sisi tunaweza kusema kwa mfano, kila yani kule kuomba maiti, kitendo kile chaitwa nini? Shirk akbar, ambayo yamtoa mtu katika Uislamu. Lakini sio kila muombaji anayeomba lile kaburi ataitwa nani? Ni mushrik, kwa sababu yawezekana kama tunavyotaja hapa kufanya kile kitendo akiwa hajui hukumu yake. Tayib. Wa hadhihi namadhij min aqwalihim fi dhalika. Na hapa atataja mifano ya aqwal za wanawavyuoni katika masala haya, na atashuka kuanzia wanawavyuoni wa salaf pole pole mpaka wanawavyuoni ambao waishi katika asri hii tulionayo. Mwanzo akaanza qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kaanza na Imam Shafi'i ambaye amefariki mwaka 204. Lillahi asma'un wa sifatun la yasa'u ahadan radduha. Imam Shafi'i yasema Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na sifa, hana wasaa yoyote kuyarudisha majina hayo na sifa hizo. Yani haijuzu mtu kukanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman khalafa ba'da thubuti alhujjati alayhi faqad kafara. Tizama maneno Imam Shafi'i asema, na mwenye kukhalifu ba'da thubuti alhujjati alayhi, baada ya kuthibitishiwa hoja, faqad kafara, huyu ndio atakuwa amefanya nini? Amekufuru. Wa amma qabla qiyam alhujjati fa innahu yu'dharu biljahl, ama kabla ya kusimamishiwa hujja basi huyu atapewa udhuru kuwa ni mjinga. Lianna ilma dhalika la yudraku bilaqli wala arrawiyati walfikri, kwa sababu ilmu hiyo hakuna mtu yuidiriki kwa akili yake na kwa kuzingatia na kufikiria. Ni ilmu yahitaji adilla, qala Allahu wa qala rasuluhu.
Wala sio jambo ambalo mtu kwa fikra yake yalifahamu. Fanuthbitu hadhihi as-sifat wa nanfi anhu at-tashbiha kama nafa an nafsihi. Sisi tumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizi na kukanusha kumfananisha na yoyote katika viumbe wake kama alivyojikanushia mwenyewe jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu laysa kamithlihi shay'un. Tayib, hii ni kauli kwa wazi Imam Shafi'i. Waqala Abu Bakr ibn al-Arabi ambaye amefariki mwaka wa 543 asema faljahilu walmukhti'u min hadhihi al-umma ولو عمل من الكفر والشرك ما يكون صاحبه مشركا أو كافرا فإنه يعذر بالجهل والخطأ حتى تتبين له الحجة التي يكفر تاركها بيانا واضحا ما يلتبس على مثله. أسمى ابن العربي جاهل, mtu jahil ama mukhti amekosea katika huu umma, hata akifanyia kazi kufuru ama shirk, kitendo kile ambacho mtu akikifanya huwa ni mushrik ama kafir, basi huyu atapewa udhuru kwa ujinga alionao ama lile kosa ameteleza, mpaka abainishiwe hujja ambayo mtu akiikanusha baada ya kubainika wazi na kuwa wazi, hakuna iltibas ndani yake, kisha wayunkiru ma huwa ma'lumun bidharurati min dini alislam mimma ajma'u alayhi ijma'an jaliyan qat'iyan ya'rifuhu kullu min almuslimina min ghairi nadharin wa ta'ammulin, mpaka abainikiwe na hujja ya wazi, au kile kitendo anachokifanya cha kufuru iwe ni jambo ambalo lajulikana kwa dharura katika dini, jambo ambalo lina ijmaa qat'iyan, haina shaka ndani yake, kila Muislamu alijua bila hata ya kufikiria. Kwa mfano, nani katika Waislamu hajui kuwa swala tano ni wajibu kwa Muislamu kuziswali? Kila Muislamu afahamu, sio? Taib, atokee mtu aseme kuwa salatul fajri sio wajibu watu kuiswali, sababu watu walala wasikie usingizi, kwa hivyo sio wajibu. Ama swala tano mtu ana khiari kuswali, huyu haambiwi wajua qala Allahu qala rasulu, hujja ishakusimamia. Huyu aitwa kafiri pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo kila Muislamu yulifahamu kwa dharura, hakuna ambaye halielewi. Sasa kuna baadhi ya masaili ambayo yaeleweka, yako wazi, yale moja kwa moja yuhukumiwa kuwa ni kafir. Tuseme kwa mfano leo azuke mtu aseme mkate ni haramu kula, siona ni kitu kidogo mkate, sio? Akasema haramu kuanzia leo kula mkate. Sababu gani? Labda una pombe ndani yake, una kadha. Basi tu mimi nasema ngano ile haramu kula. Huyu ameharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha. Kwa hivyo huyu haambiwi kuwa ngoja mwanzo tumsimamishie hujja, la, huyu amekufuru moja kwa moja kwa sababu amekanusha jambo ambalo lafahamika katika sheria kwa dharura. Nafikiri imeeleweka. Kuna mambo ambayo mtu hapewi udhuru wa ujinga, lakini kuna mambo ambayo mtu hukanganyikiwa akawa haelewi kama yale, atakuwa pewa nini? Udhuru kwa jahil. Na ili pia lieleweke, hii hukumu sio mutlaqan, yani kwa kila kitu basi nini yule asema bana kitu fulani bana si shirki si kufuru, na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, eti aongojea ambiwe kojea tusimamishe hoja, la, twakuita kafiri we moja kwa moja murtad. Na nikatoa mfano, mtu aseme kufunga Ramadhani si lazima, si wajibu kwa Muislamu kufunga Ramadhani. Mfano, nani katika Waislamu ambaye hafahamu uwajibu wa somo ya Ramadhani? Hakuna, watu wote wafahamu. Labda ni mtu atoka wapi, baadhi ya huko pengine ndio nkuja nsilimu hajui, akasema hivyo, ataelezewa. Lakini mtu ambaye aishi baina ya Waislamu kwamba mimi siamini kama Ramadhani kufunga ni wajibu, huyu moja kwa moja yuingia kwenye nini? Kwenye kufuru. Ama kwa mfano mtu wa mtusi Mtume wa sallam, Ama mtusi Allah subhanahu wa ta'ala, eti huyu wafikiria wajua mpaka simamishiwe hujja. Nani hajui heshima ya Mtume sallama katika Uislamu? Nani hajui? Na hukumu yake nini mtu kama yule juzi aliyetoka eti ilikuwa ninalewa. Wewe leo waulizwa wajua kama wavutwa na video, yeye najua, lakini sikujua kaitasambazwa. Amtusi nani Mtume sallam? Matusi makubwa sana. Watu wengi wauliza hukumu yake mtu kama huyu ni nini? Kwa sababu ashaomba msamaha, naomba msamaha na natubia, jazakallahu khairan, umeomba msamaha na kutubia, kiongozi juu yake amkate kichwa. Alafu hukumu yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tauba yake ni ya kikweli, Allah atamsamehe. Lakini sisi hapa duniani anayemtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tusi lolote yuwakatwa kichwa na kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu hata ukatuomba udhuru, yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muombe udhuru? Yuko, ashafariki. Haki yake nani atakayelipa ya wewe kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo huyu hukumu yake katika kauli sahih ni kuwa yuauawa hata akitubia. Sasa mimi nishatubia bana, simtusi tena, na yeye ni Muislamu. Hatuzungumzii kafiri ambaye akasilimu. Kafiri alikuwa hajui heshima ya Mtume sallam, alikuwa kafiri. Lakini huyu ni Muislamu, amekulia katika Uislamu, ajua heshima ya Mtume sallam. Yani hukupata cha kutukana wewe katika watu wote, hukuwapata hata babako na mama yako wewe hukuwaona. Katika watu wakubwa ambao waweza kuwatusi, babako mzazi na mamako mzazi, na ni haramu kubwa, lakini hukuwaona wote isipokuwa Mtume Muhammad sallam. Huyu hukumu yake ni kiongozi wa Kiislamu, si mimi na wewe. Usianze kushika watu habari njiani pale, ukiwaua wasema alimtusi Mtume sallam. La, hii ni kazi ya kiongozi wa Kiislamu, ammalize yule mtu, amkate kichwa. Ikiwa alitubia kweli, tauba nasuha ya kikweli, Allah atamsamehe kesho. Lakini sisi hapa tutachukua haki ya Mtume sallam, tutamkata kichwa kwa amri ya kiongozi, kisha atatokea mwingi, hata akilewa akili yake itafanya kazi, atajua kuwa nitatukana wote, si Mtume sallam. Wengine waweza tusi huku, wengine mimi nani fulani, hawana shida. Wewe ukosa kazi ya kufanya, uenda kuelekea kwa Mtume sallam, wamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal billah. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hakuna udhur bil jahl, hakuna udhur bil jahl. Eti mtu ankasirika mtusi Allah subhanahu wa ta'ala, akiuliza unajua nilikuwa na hasira. Hasira ya nini? Unkosa vya kutukana wewe, wamtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hukumu yake tofauti. Huyo hukumiwa moja kwa moja kuwa nani? Ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Si nafahamika hapa? Hii hukumu isieleweke ni mutlaqan, tukaingia katika kauli ya nani? Ya Murji'a. Murji'a ndio wachukua hii hukumu kuwa ni mutlaqan, hata akafanya nini ye bado ni Muislamu kamilul iman. La, Allahu musta'an. وقال ابن قدامة رحمه الله، ابن قدامة alifariki katika mwaka 620, yasema وكذلك كل جاهل بشيء يمكن أن يجهله لا يحكم بكفره حتى يعرف ذلك وتزول عنه الشبهة ويستحله بعد ذلك. Hivyo hivyo kila jahil ambaye jambo ambalo amelifanya la kufur ama shirk kuna uwezekano kuwa halijui wala hajui hukumu yake, huyu hahukumiwi kuwa ni kafiri mpaka ajue kuwa kile anachokifanya ni kufur ama ni shirk, na shubha pia aondolewe, sababu pengine mtu amelishwa shubuhat, aondolewe. Kisha baada ya hapo awe atahalalisha kile kitendo baada ya kusimamishwa hujja, hapo ndipo atakapofanya nini? Atakapokufuru, au ndipo atakapohukumiwa kuwa amekufuru. Waqala an-Nawawi rahimahullah, ambaye amefariki mwaka 676, وكذلك الأمر في كل من أنكر شيئا مما أجمعت الأمة عليه من أمور الدين إذا كان علمه منتشرا كالصلوات الخمس وصوم شهر رمضان والاغتسال من الجنابة وتحريم الزنا والخمر ونكاح ذوات المحارم ونحوها من الأحكام، إلا أن يكون رجلا حديث عهد بالإسلام ولا يعرف حدوده، فإذا أنكر شيئا منها جهلا به لم يكفر. الإمام النووي رحمة الله عليه asema Hivi ndivyo ilivyo katika kila atakayekanusha kile ambacho kwa ijmaa ya umma katika jambo la dini wamekusanyika ijmaa ya umma kwa hukumu fulani, ikiwa ni jambo ambalo hukumu yake imeenea kama swala tano, kufunga Ramadhani, kuoga kutokamana na janaba, uharamu wa zina, kunwa pombe kuwa ni haramu, kuoa maharim na mfano wake katika ahkam. Ikiwa mtu amefanya mojawapo katika haya, akahalalisha mojawapo katika haya yaliyoharamishwa, au akakanusha uwajibu wa moja katika haya ambao ni wajibu, huyu moja kwa moja yuwakufuru. Illa, isipokuwa an yakuna rajulan haditha ahdin bilislam, ni mtu ameanza kuingia katika Uislamu, haujui Uislamu, wala yaarifu hududahu, hajui mipaka ya Uislamu. Fa idha ankara shay'an minha jahlan bi lam yakfur, huyo akikanusha chochote katika hivi kwa kutojua na ujinga, huyo hakufuru wala haitwi kafiri. Tayib. وقال ابن تيمية رحمه الله: من كان مؤمنا بالله ورسوله مطلقا ولم يبلغه من العلم ما يبين له الصواب، ikiwa mtu amemwamini Allah na mtume wake sallama mutlaqan, kisha haikumfikia ilmu inaombainishia jambo fulani kuwa usawa ni kadha, fa innahu la yuhkamu bikufrihi hatta taquma alayhi alhujjatu allati man khalafaha kafar, huyu hahukumiwi kuwa amekufuru au ni kafiri mpaka asimamishiwe hujja, hujja ambayo atakayeipinga atakuwa amekufuru. Idh kathirun minan nas yukhti'u fima yata'awwaluhu min alquran, wengi katika watu hukosea katika tafsiri ya baadhi ya ayat katika Quran. Wayajhalu kathiran mimma yaridu min maani alkitabi was-sunna, mengi katika maani ya Quran na Sunna huwa watu wengi wako katika jahili, hawajui. Wal khata'u wan nisyanu marfu'ani an hadhihi al-umma, mtu akikosea ama akisahau katika huu umma Allah hamwandikii kosa. Wal kufru la yakunu illa ba'da al-bayan, na mtu kuitwa kafiri hakui mpaka mtu baada ya kubainishiwa hujja na kuwekewa wazi. Waqala aidan, akasema tena, laysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin, haijuzu kwa yoyote kumkufurisha yoyote katika Waislamu hivi hivi. Wa in akhtaa wa ghalita, hata akikosea akafanya kosa, hatta taquma alayhi alhujja wa tubayyana lahu almahajja, mpaka hujja isimame juu yake na abainishiwe njia ya sawa. Waman thabata imanuhu biyaqinin lam yazul dhalika anhu bishakki, na yule ambaye imani yake imethubutu kwa yaqini kwa huyu ni Muislamu, hatuwezi kumtoa katika Uislamu kwa shaka. Bal la yazulu illa ba'da iqamati alhujjati wa izalati ash-shubha. Sheikh al-Islam asema bali Uislamu wake hauondoki mpaka baada ya kusimamishiwa hujja na kuondolewa zile shubuhat ambazo ziko kwenye akili yake. وقال أيضا رحمه الله: والتحقيق في هذا أن القول قد يكون كفرا، قول yaweza kuwa ni kufru, mtu akisema neno likawa ni kufru, kama qalat aljahmiya, kama zilivyo itikadi na kauli za kina Jahmiya, alladhina qalu inna Allaha la yatakallamu wala yura fil akhirati. Jahmiya wasema Allah hazungumzi wala haonekani kesho akhira. Walakin qad yakhfa ala ba'd an-nas annahu kufrun, kauli kama hii yaweza kufichika kwa baadhi ya watu kuwa ni kufru. فيطلق القول بتكفير فيطلق القول بتكفير القائل. Utamkuta mtu ambaye Hukumu kama hii imefichika, ukamkuta atoa mutlaqan kuwa huyu anayesema hivi ni kafiri, kama qala salaf, man qala alquran makhluq fahuwa kafir. Yaweza kutajwa mutlaqan qaul, mwenye kusema kuwa Qur'an ni makhluq ni kafiri. Waman qala inna Allaha la yura fil akhirati fahuwa kafir, na anayesema kuwa Allah haonekani kesho akhira ni kafiri. Ikatolewa hukumu tu hivi mutlaqan kama wanavyosema salaf. Wala yakfuru ash-shakhsu al-muayyan hatta taquma alayhi al-hujja. Ama mtu maalum fulani ukaambiwa haya, wewe umesema kuwa anayesema Qur'an ni makhluq ni kafiri, mbona Ma'mun ambaye alikuwa ni khalifa wakati ule Al-Imamu Ahmad hakumuita kafiri? Sio mnifahamu? Al-Imamu Ahmad asema man qala al-Qur'anu makhluq fahuwa kafir, mwenye kusema kuwa Qur'an imeumbwa ni kafiri. Taib, Khalifa Ma'mun ambaye alilazimisha watu kusema kuwa Qur'an ni makhluq, bali kwa kuwaua lazima useme Qur'an ni makhluq, mbona Al-Imamu Ahmad hakumuita nani? Hakumuita kafiri? Kwa sababu hukumu ya kuhukumu kile kitendo ni tofauti na kumhukumu yule mtendaji, kwa sababu Ma'mun alikuwa amelishwa shubuhat kiasi cha kuwa alikuwa hafahamu kuwa kile anachokifanya ni makosa, bali yeye waona alingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile labs aliyofanyiwa na ulama usu na mashayikh ad-dalala waliokuwa karibu na yeye kina Ahmad ibn Abi Duad na wengineo, wakawa wamdanganya. Sasa yule akachukuliwa hukumu yake kuwa nani? Ni jahil, hajui. Pamoja na kuwa Ma'mun alikuwa na ilmu, lakini katika masala haya amefanywa nini? Talbis, mpaka akawa hajielewi. Ndio kaona Imam Ahmad hakumkufurisha, bali alibakia chini ya nini? Ya taa yake yule khalifa. Bali hata baada ya kufa kwao alikuwa akiwaombea maghfira na rahma, rahmatullahi alayhi. Leo mtu akanyimwa tu chakula kikapanda bei tu, yule kiongozi hata kama wa Kiislamu atalaaniwa, wewe hujaonapo. Usiguse mboga za watu ama mkate wao, usiguse. Pale pakipanda bei hajui kama ni kwa sababu ya madhambi wanaoyafanya, yeye waona ni yule kiongozi ndiye anayepandisha bei. Kwani kiongozi hali pia yeye wala yataka vyakula vishuke bei, lakini madhambi yetu ndio yalisababisha chakula kipande bei. Al-Imamu Ahmad rahimahullah alikuwa na maumivu katika maungo yake ambayo hayamuondoki. Kisa maarufa, akaitiwa tabibu katika wale matabibu wanaotibu waliopigwa mijeledi katika jela. Yule tabibu akamwambia, hapa ndani kuna kipande cha nyama kimeoza na lazima nikukate kisha nikitoe nishone ndio urudi sawa sawa. Wakati ule halikuwa hakuna zile sindano eti wapigwa sindano ili upate kupata nini, kupoteza fahamu. Hakuna mambo hayo. Ni kuwa wafanywa wewe ukiwa wahisi na labda ulewe, mfano yani labda mtu anwe pombe mfano, na ni haramu, haijuzu. Kwa hivyo unavumilia tu pale. Akawa yule daktari ampasua al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ile sehemu, akianza kumtoa kwa ule uchungu aliokuwa akiusikia Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, alikuwa akisema Allahumma ighfir lilmu'tasim, Allahumma ighfir lilmu'tasim. Al-Mu'tasim billah ni khalifa katika khulafa wa dawla al-Abbasiyya ambaye alimtandika sana Ahmad ibn Hanbal sana, bali alikuwa akiita jallad, yule mwenye kupiga mjeledi, akiwapanga wengi hivi kwa mstari hivi, kisha amwambia ya jallad ijlid qata'a Allahu yadak, tandika huyo kisawasawa, Allah kukate mkono wako usipomtandika. Yule jallad akipiga tu moja mbili tatu, amwambia tosha, mwingine, ili ile nguvu ibakie vile vile ya kupiga, yani si atachoka, akichoka itapungua. Kwa hivyo weka pumzike, mpishe mwenzako, tandika, mpishe mwenzako aje mwingine, hivyo yuatandikwa hivyo. Kwa nini? Lazima aseme Qur'an imeumbwa, si maneno ya Allah. Al-Qur'anu makhluq. Mu'tasim amuita Ahmad ibn Abi Duad, amwambia mjadili Ahmad ibn Hanbal kuwa Qur'an ni makhluq.
Ahmad ibn Hanbal yaskut la yujibuhu. Yule bwana yuwazungumza, Imam Ahmad yunyamaza kimya. Khalifa amwambia, mbona wanyamaza humjibu? Asema la a'rifuhu min ahli alilmi, mimi simtambui huyu katika wanawavyuoni, ingelikuwa mwana wa chuoni ningemjibu, lakini huyu njahil kama wewe tu, huyu njahil, kwa sababu sikumuona akitafuta ilmu, mimi namuona tu amparamia kwa yeye ndio yokuelekeza wewe, lakini huyu njahil hajui kitu. Kwa hivyo mimi siwezi mjibu mtu jahil. Akawa yuwanyamaza, hamjibu kitu. Almuhim, Al-Imamu Ahmad kila kikatwa akiumia asema Allahumma ighfir lilmu'tasim. Kweli mimi na wewe tumepigwa na ule kiongozi na kudhulumiwa na kufanya tulivyofanya, wewe waweza muombea Mungu kweli? Mimi na wewe tuweza muombea Mungu? Wallahi tutamlaani. Kila ukikatwa ay ay ay, Allah yal'anuhu, yote yeye, sio? Lakini yasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lilmu'tasim. Mwisho yule daktari akamwambia, kila nikikukata nilikuwa nakusikia wasema hivyo, kwa nini wafanye hivyo? Akasema al-Mu'tasim billah ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dawlatul Abbasiyya ni watu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Dawlatul Abbasiyya ni watu ambao kutokana Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wajinasibisha naye. Asema na mimi sitaki kesho kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala niwe na utesi na yoyote katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namsamehe kwa sababu yeye ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kesho nisimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala niwe na utesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote katika wanaohusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina amthal haula min ulama, watu kama wako wapi? Hakumuita kafiri, pamoja na kuwa yule alikuwa sema Qur'an ni makhluq, na anayesema Qur'an ni makhluq kwa itikadi ya Ahmad Hanbal ni kufur, lakini ile kufur haianguki kwa yule muayyan. Na hapa ndipo wengi katika hawa makhurafi utaona watumia hujja kama kwa mfano Al-Imam Al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sifatu Salah asema kuwa kuregesha mikono baada ya, yani ukiwa katika i'tidal, samia Allahu man hamida, kuregesha mikono kifuani nini? Asema ni bid'atun najdiyya, ni bid'a, ni uzushi. Na Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi upande wa pili ukasema nini? Bali ndiyo sunna. Na nishasikia sana khurafiyun wakisema basi Ibn Baz mubtadi', kwa sababu ya ujinga mlonao nyi hamtaki kuona ilmu yaelekeza watu vipi. Sio kila anayeanguka katika kitendo cha bid'a kuwa yuaitwa nani ni mzushi, ikiwa tutasema kile kitendo ni bid'a, lakini sisi tutasema ni masala ijtihadia. Sheikh Al-Albani anjitahidi akaona yeye ni bid'a, na yule anjitahidi akaona ni sunna, na wote wana hujja katika yale wanayozungumza. Na tufaradhishie kuwa kwa mfano nufridh jadalan kuwa kile kitendo nini ni bid'a, haijamaanisha kuwa kila mwenye kukifanya ni mzushi. Na ndiyo maana wewe unayosema hayo maneno hatukuiti kafiri, lakini kama si hivyo, kama si mpaka ubainishiwe hujja, tuamini kuwa kichwa chako ni kibovu. Hawa si vichwa vyao si vizima, ndio maana hatuwaiti makafiri. Lakini lau kama ungelikuwa wafahamu kile wanachokisema, hawa kufuru yao ni mutaayin kwa kile kitendo cha kuabudu makaburi wanachokifanya. Lakini sema wana udhuru ya kuwa ni wajinga, ni wajinga. Wallahu almusta'an. Waqala aidan fi ar-radd ala al-Bakri فلهذا كان أهل العلم والسنة لا يكفرون من خالفهم. أهل العلم والسنة hawamkufurishi kila anayewakhalifu kama wanavyofanya nani? Khawarij. Khawarij ukiwapinga we kafiri. Hawa watu walepua lepua, uaua, chinja chinja hawa, ukiwakhalifu tu kidogo wakuita wewe kafiri moja kwa moja, wala hawajali. Na tulieleza mifano ya kuwa mpaka kufikia hali kuwa masala madogo kabisa wakikhtalifiana wao kwa wao waitana nani? Makafiri. Na haya nyinyi mwayafahamu, haina haja ya kuingia ndani zaidi, maana mshayaona haswa katika mujtamaa. Wa in kana dhalika almukhalifu yukaffiruhum. Kwa hivyo ahli sunna hawawaiti khawarij nyinyi makafiri, pamoja na kwa wale makhawarij wawaita nani? Waita ahli sunna makafiri. Lakini ahli sunna hawawaiti wao aiti kwa kuwajibu kuwa na nyinyi pia we kafiri na we pia kafiri.
Yeye kwa itikadi yake chafu yuona wewe kafiri, lakini wewe itikadi yako ya ahlus sunna ambayo ina dalili ya qala Allah wa qala rasulu haikupi wewe kumwambia yule kuwa nani ni kafiri, kama ilivyokuwa masahaba na khawarij. Khawarij waliwakufurisha masahaba wakawapiga vita na kuhalalisha damu zao, lakini masahaba hawakuwapiga vita mpaka wale walipoanza, na hawakuwaita nani kufara. Lianna al-kufra hukmun shar'iyyun, kwa sababu kufur ni hukumu ya kisheria. Falaysa lilinsani an yuaqiba bimithlihi, haijuzu kwa mtu kumwadhibu mwenzake kwa mfano wake, eti uniita kafiri kwa hivyo wewe pia kafiri. La. Kama nkadhaba alaika, kama kwa mfano mtu aliyekuzulia uongo, haijuzu kwako wewe kumzulia yeye uongo. Wazana bi ahlika, mtu akazini na mkewe, haijuzu kwako wewe kwenda kuzini na mke wake, sema na mimi pia nalipiza, haifai, sababu kile kitendo aslan nini ni haram. Laysa laka an takdhiba alayhi wa tazniya bi ahlihi, sheria haijakupa ruhusa wewe kumsemezea uongo kwa sababu amekusemezea uongo, ama kuzini na mke wake kwa sababu yeye alizini na mke wako. Lianna alkadhiba wazina haramun lihaqqi Allah ta'ala, kwa sababu kuzua uongo, kuzini ni haramu kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika at-takfiru haqqun lillah, kadhalika kukufurisha ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yukaffaru illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, hakafirishwi isipokuwa yule aliyemkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa aidan fa inna takfira ash-shakhs al-mu'ayyan وجواز قتله موقوف على أن تبلغه الحجة النبوية التي يكفر من خالفها، وإلا فليس كل من جهل شيئا من الدين يكفر. Pia kumkufurisha mtu muayyan kwa jina lake fulani kafiri, na kujuzisha kumuua kwa kuritadi, yani kiongozi kumkata kichwa kwa kuwa ameritadi, ni jambo ambalo limesimama mpaka hoja imfikie, hoja ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya qala Allah wa qala rasulu, ambayo atakufuru mwenye kuikhalifu hoja kama ile. Wa illa, la si hivyo, falaysa kullu man jahila shay'an min ad-din yukaffaru, sio kila ambaye ni mjinga hajui jambo katika dini hukufurishwa kwa hilo. Mpaka hapa mmeeleweka? Sijui, naona nisimamie hapa, bado hatujayamaliza masala. Kuna kauli nyingi amezinukuu Sheikh Abdul Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala za wanaovyuoni, wa atala al-kalam fi hadha. Kwa hivyo inshallah bado tutaendelea kusoma mpaka tumalize aqwali zote za wanaovyuoni. Itachukua muda, lakini inshallah Ta'ala tutasoma polepole mpaka tumalize, ili tukiondoka hapa masala haya yawe yatakuwa yako wazi kwa kila anayetaka kuyafahamu. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.